Mwenyekiti wa Fair Travelers Paul Thiong'o, habari za sasa na hivi sasa mwelekeo ni upi? Tunaona mmeweza kuanza mgomo rasmi. Kuna chochote ambacho yule ambaye ni abiria anafaa kujua kwa sasa mwelekeo wenu?
Zangu mwanahabari, mgomo inaendelea.
Ndio,
Sisi tuko area ya Eastland na you can be able to monitor.
ndio,
Tunaona magari zetu 100% ziko parking. So far ile mwelekeo imetolewa na CS wa transport ambayo ni Bwana Mbadi, ameshikilia msimamo kwamba mafuta haibanduki na hawana chochote cha kufanyia hii issue ya mafuta, lakini sisi tunasema ya kwamba tunaendelea na mgomo.
ndio,
Hata kesho tunasema tutashikilia, lakini tunaenda kukutana tukiwa motorist tuweze kupeana mwelekeo kamili kama kikundi cha motorist.
ndio. Na Thiong'o, tunapozungumzia hali hii ni katika kihistoria, ni bei ambazo zimepanda maradufu, na mara nyingi tumeona kwamba wakati kuna migomo kama hii haswa ya wahudumu wa matatu, wakati mazungumzo yamefanyika, unapata kwamba mmesitisha mgomo, labda waziri wa uchukuzi na vilevile wale ambao ni washikadau katika sekta ya kawi na waziri wa fedha wamewafikia nyinyi kama ambao ni wamiliki wa magari haya?
Yes. Haswa sisi currently, sisi hatutaki mkutano na serikali wala hatutaki anything negotiation in regard to this issue. Ile kitu tunataka tu ni serikali itoe msimamo ya kupunguza mafuta na itupatie mwelekeo venye tutaweza kukimu maisha ama katika biashara, kwa sababu hii ni kezo moja ya kusema ya kwamba biashara haiwezi endelea na hiyo bei ya mafuta ikiwa juu hivyo. Na ikiendelea hivi mwananchi sijui ataelekea wapi, kwa sababu amekamuliwa mpaka mwisho. So tunaomba ya kwamba serikali itoe taarifa, isishinde ikitafuta wakati wa kukaa pamoja na sisi, itafute mwelekeo, iseme imepunguza mafuta na iweze kuangazia mpaka mambo ya mafuta ya taa, kwa sababu hii mafuta ya taa ni mafuta ya ndege ambayo inauzwa bei rahisi sana, inatumika kwa ndege, na hiyo mafuta itafanya mafuta yetu ikuwe adulterated. So tuko na hofu kubwa sana, kwa sababu hizi magari zetu zitaanza kuharibika na zitaharibu engine, na itakuwa janga kubwa sana kwa wafanyabiashara ambao wanatumia diesel, kwa sababu hii mafuta iko na tofauti ya 90 shillings na 90 shillings. Wamiliki wa petrol station ile wakitafuta faida wakienda kumix pale, ukiangalia kama petrol station zinauza 100,000 liters per month, akiweka 20,000 peke yake ya mafuta instant, huo mtu ataweza kupata milioni 2. So it's a business opportunity imepatikana kwa watu wa mafuta ambao wanaweza mix mafuta, na itakuwa janga kubwa sana kwa biashara yetu, kwa magari zetu, kwa sababu itakuja kutuangamiza. So tunaomba serikali iangazie mambo mbili, mafuta ya kerosene ipande na ingine ishuke, zikaribiane somewhere, ili tuweze kufanya biashara bila wasiwasi na bila hofu.
Naam, asante sana Thiong'o. Na kuna hili lingine ambalo linajitokeza, mlisema kwamba mgomo wenu ama maandamano yenu yatakuwa ya amani, lakini tumeshuhudia katika maeneo mbalimbali kukiwa na vurugu, waandamanaji wakipora, na labda hawa ni watu wenu au inakuwaje? Mnasemaje kuhusu hili?
Kwa kweli sisi tunataka amani kama wanabiashara, na tuna call upon police waweze ku maintain law and order, kwa sababu kazi yetu sisi wenyewe, hata kama kunaweza kuwa na vurugu, we will be the main casualty, kwa sababu magari zetu zitaharibiwa.
Ndio,
So wale watu ni wale watu wanachukulia advantage, kwa sababu security is not well enhanced. So we are calling upon, sisi hakuna watu wetu wako barabara wakitoa vurugu, wakichoma barabara. We don't encourage those things, hata kuchoma kwa barabara. Sisi tumeitisha mgomo ya amani na tunasema we have down our tool, hatuko kwa barabara, si tuko ground, tukisema ya kwamba tu gari ikuwe kwa parking, lakini wale wako pale kwa ground is not a party to us. I think ni raia, kwa sababu wamekasirika na hii serikali, kwa sababu hao ni wale watu tu tunabeba kila siku. Wamekasirika na wamejua hatujasimamisha magari kwa sababu ya mapenzi yetu. Tumesimamisha magari kwa sababu hatutaki kuwapitisha pesa ambayo wao hawezi afford. So tunaomba serikali iendelee kuenhance security, na muhimu sana iweze kushukisha mafuta ili wananchi hiyo ghadhabu ipungue, kwa sababu nasema ya kwamba leo inaweza kuwa kionjo. Tukiendelea hii maandamano na wananchi wamekasirika, wanaweza endelea kufanya mambo makubwa na mambo ingine ya ajabu. Leo hatujatoka kwa barabara, na tukitangaza kutoka kwa barabara, kwa sababu we shall take the further action kama serikali haitatusikiza. Maybe things might be worse, na sisi hatutaki tuendelee hiyo njia. Tunataka serikali ikubali, iweze kukaa chini na itupatie mwelekeo ambayo itakuwa ya manufaa kwa mwananchi wa kawaida.
Naam, asante sana Thiong'o. Kuna hili lingine ambalo linajitokeza hivi sasa, mshajiweka kwenye kupata hasara. Hamuogopi kupata hasara mnapoendelea na mgomo siku 2, 3, 4, 5?
Tunaogopa sana sana kabisa. Kwanza tunahurumia members wetu na sisi wenyewe kwa sababu ni wawekezaji, lakini ile hasara tunaangazia, tunaona ile hasara ambayo tunawekelewa na serikali ndio kubwa sana, kwa sababu as much as tunahesabu kuna hasara siku ya leo, siku ya kesho na siku hiyo ingine tutagoma, huwezi linganisha na ile hasara, kwa sababu sasa hii kazi kama mafuta itaendelea hivi, ni kama tutakuwa tunafanyia serikali kazi. Serikali itachukua 80%, sisi tunabaki na 20%. 20% ambayo haiwezi kimu hata kwa biashara, biashara haiwezi endelea. So we are calling upon the government to intervene kwa sababu we are not happy at all, na tunajua tunaenda hasara kubwa sana, na sisi hatupendi mgomo kwa sababu tunajua we are investors and we are losing a lot of money kuwa tumegoma. So tunaomba ya kwamba serikali ikaweze kuingilia, tuweze kurudi kwa biashara, kwa sababu we are very ready to commute our travelers na kuwapeleka kazini mwao jioni, asubuhi na kila masaa.
Ndio. Na Thiong'o, mkutano wenu ni saa ngapi leo ama siku gani?
So tutakuwa na mkutano siku ya leo jioni masaa ya saa 10, saa 11 pale, alafu tutaweza kupeana mwelekeo zaidi.
Naam, shukran sana Paul Thiong'o ambaye ni mwenyekiti wa magari ya Fair Travelers kwa kuzungumza nasi. Naam.
Yes, sir, thank you.
Mtazamaji, huyo ni mwekezaji katika sekta ya matatu akitoa hisia zake kutueleza hali halisi na ni vipi wanapanga kuhakikisha kwamba shughuli nzima ya uchukuzi inaangaziwa na kupewa uzito ambao inastahiki ili kuona kwamba huduma zinarejea katika sekta hii ya uchukuzi, kwa sababu ndo sekta kubwa zaidi. Ametueleza mengi tu ambayo yapo na yanazidi kuangaziwa, na hivi sasa serikali pia imehimizwa kuhakikisha maafisa wa usalama wanatumika makusudi kudumisha amani, si tu kuingilia shughuli ambazo zimetulia katika maeneo mbalimbali. Tuelekee eneo la